Tazama nini wewe na jicho la tatu, nione nisiyoyajua na ningekuwa.
Kuna tatizo?
Yaani sijui hali mpaka lini mwenyekiti. Yaani sielewi.
Vijana wametoroka gerezani na kurejea kuja kufanyia tena fujo.
Si bora hata angetoroka gerezani na kunifuata kuja kunifanyia fujo ningesema ametoroka gerezani. Sio kiongozi mwenzako. Yaani anatutishia maisha, hatuna raha. Yaani kimemuuma tulivyomfunga wewe mpwa wake kumbaka mdogo wangu. Sasa haitoshi sasa hivi anamtishia kumbaka na mdogo wangu. Hivi iko sawa kabisa mwenyekiti?
Mungu wangu, ama kweli mtoto wa kanga hakosi madoa. Mimi nitalishughulikia hili, ila naomba msamaha kwa niaba yake. Niwie radhi.
Anachokitafuta atakipata. Anachokitafuta atakipata. Kwa sababu naona anatuchukulia kawaida kawaida sana. Na wewe ndo wakulisimamia hili swala. Mimi nakutegemea wewe kwa sababu wewe ni mtumishi wa serikali. Sisi tunakutegemea wewe ndio utusaidie kwenye hili swala mwenyekiti.
Nitalifanyia kazi kwa sababu mimi siko radhi kuona mwananchi anababaishwa.
Sawa sawa.
Kipenzi changu.
Burudani kabisa. Baby, hivi unataka kuniteka kwa muda gani?
Kipenzi changu. Haya mapenzi yetu ni kama vile tuko honeymoon.
Ndio.
Haya mambo mengine tuachane nayo mpenzi wangu. Kingine baby, mimi nataka nikuzalie. Yaani nitakuzalia hata watoto watano, wewe tu. Yaani niko tayari kwa jinsi ninavyokupenda kipenzi changu.
Hivi baby, kwa nini mimi? Kwa sababu ukiangalia wewe ni mwanamke mzuri sana. Alafu unaweza ukapendwa na matajiri wenye pesa zao ambao wakabadilisha mfumo wa maisha yako zaidi. Najua sawa, unajiweza, una kipato kizuri, lakini pia watu wakaongeza pesa zaidi kwako na maisha yako yakawa bora zaidi. Lakini mimi maisha yangu, yani siwezi kukupa wewe vile ambavyo utavihitaji. Nitashindwa kupeleka saluni, nitashindwa kununulia nguo nzuri, nitashindwa kukujengea nyumba au kukupa gari, kwa sababu mimi kipato changu ni kidogo. Lakini kama ukiwa na hao watu wenye pesa, najua hautoweza kufubaa kama hivyo unavyotaka kuwa na mimi.
Kabwela, kwa nini unajifananisha na watu? Kwa nini unajifananisha? Wewe ni Kabwela, wewe ni wewe. Hao wengine mimi siwajui. Cha msingi ni wewe kuniangalia mimi na mimi nikuangalie wewe. Basi hivyo vingine baby havina maana. Yaani ni hicho tu kipenzi changu.
Mimi naelewa, lakini kila nikitazama wewe ulivyo na nikijitazama mimi naiona kabisa tofauti kubwa. Umeona? Yaani tajiri na maskini ni sawa na maji na mafuta. Ukiweka sehemu moja lazima vitengane. Kwa hiyo mimi sitaki kuharibu mfumo wa maisha yako. Sitaki kuharibu wewe, mwisho wa siku ukajutia kwa nini ulikuwa na Kabwela. Umeelewa? Ndio maana niko tayari. Wewe ni msichana mzuri. Acha matajiri waendelee kuboresha maisha yako, ila mimi nitakutesa. Mimi sina kipato, sina chochote cha kukupa wewe. Mwisho wa siku tu nitambulia maumivu kwa sababu utanichoka, kwa sababu sina kitu, utaenda kuchiti na watu wenye pesa, alafu mimi end of the day nitabaki naumia na moyo wangu.
Mimi nakupenda tu.
Ni kweli unanipenda zaidi?
Nakupenda sana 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 kipenzi changu.
Bella, mimi niko tayari kuachana na Mona kwa ajili yako.
Hivyo yaani haujui ni kiasi gani ninavyojisikia kwenye moyo wangu. Yaani ninavyojisikia Mungu ndo anajua.
Yeah.
Baby, unachoniambia ni kweli?
Yes. Niko tayari kuachana na Mona kabisa. Kuanzia leo mimi ni wako na wewe uwe wangu basi.
Mungu mkubwa. Baby, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mimi nataka tuende nyumbani kwetu. Uko tayari?
Tayari. Niko tayari kwenda muda wowote, hata ukitaka sasa hivi. Mimi niko tayari twende.
Yaani baby, hujui jinsi gani ninavyojisikia.
Yaani najisikia raha sana. Unajua kwa sababu gani? Na uhakika 100% nikikupeleka nyumbani kwetu wazazi wangu watakufurahia sana, kwa sababu ni mwanaume, yani walikuwa maombi yao walikuwa mimi nipate mwanaume ambaye ni sahihi kwangu. Mimi naamini wewe nikikupeleka watakufurahia sana.
Na mimi naamini Mwenyezi Mungu azidi kujalia ili nikienda basi wanipokee vizuri kama wanavyosema.
Sawa mpenzi wangu, ila kabla tujaenda nyumbani nataka nikufungulie kwanza biashara. Nikisha kufungulia biashara, ukishajitafuta ukajipata tu, tunaenda nyumbani.
Yeah, nitashukuru sana baby. Kama utanifungulia na biashara. Nitashukuru sana. Come on baby, come on. Na mimi sina malengo na wewe. Baby, nini sasa? I love you too, baby.
Thomas, ni wewe za kuadimika.
Mambo mengi mwana. Vipi, unaendeleaje? Naona mimba inakuwa kwa kasi.
Naendelea vibaya Thomas. Kabwela amenitelekeza. Ajui naishije na kulaje toka alivyoondoka, wala sifahamu yuko wapi.
Usijali. Kabwela ana mambo mengi sana. Lakini atarudi tu nyumbani.
Nimepoteza nuru. Naona maisha yangu yanaelekea pabaya sana. Na yeye wala hilo hajali.
Wewe ni mwanamke jasiri, mpambanaji, shupavu. Usikate tamaa, muombe Mungu. Kila kitu kitaenda sawa.
Nashukuru Mungu kukutana na wewe. Umenifariji.
Usijali. Na kitu kidogo hapa kitakusaidia.
Asante.
Sasa ngoja mimi niende.
Haya.
Yeah.
Hii ndio dunia. Hivi huoni hata aibu mtoto wa kike wewe? Ulisimama na nani kule barabarani?
Nilikuwa na Thomas Mbega, rafiki yake Kabwela.
Yaani umenishinda tabia. Leo hii pia umeama unaenda kutembea na rafiki yake na Kabwela. Makubwa. Una nini?
Hapana wifi. Sitembei naye. Naongeaga naye, mbona hata Kabwela anafahamu.
We tena ishia hapo hapo. Nishakwambia ukome kuniita mimi wifi yako. Mtizame mpuuzi mmoja, mwangalie tumbo lake imekaa kama kibuyu. Hivyo una matatizo gani? Unakula bure, unalala bure, eh? Kila kitu unapewa, huna hata shukrani. Sikiliza sasa. Unanisikiliza? Hivi hichi kichwa hichi nakwambia nitakuja nikukomeshe wewe.
Hemani usilie. Kasemaje? Kwani kasemaje yule bwanako?
Amesema hataki majukumu.
Fala sana yule. Hivi anakuonaje kwa mfano?
Nisaidie rafiki yangu. Mimi sitaki kuzaa na jambazi Bella.
Mimi nataka kujua tu huo ujauzito ni wa nani?
Kabwela. Ni kweli. Ni kweli ujauzito sio kwako.
Unasemaje?
Umenitoa kule umenileta hapa, he, una ajenda gani?
Sasa mzee, shida nini unapiga makelele kule? Unamfokea yule dada wa watu kule, shida ni nini?
Kama unamwona mtoto wa kike, mimi namuona yule kama vile ni dhulma kwangu. Mimi shida yangu ni hela.
Unadai kiasi gani?
300,000. Nipatie kama unao 300,000 mimi nikanywe, maana mimi sielewi mtaa. Na unaona dhofu hali unaniletea vitu vya ajabu ajabu, madhurungi madhurungi tunaona.
Vumilia, Kabwela angekuja angekupa hiyo fedha.
Kabwela atanipatiaje pesa wakati kwenye simu yenyewe apokei? Kumuona simuoni machoni mwangu. Na huyo pesa ananipaje?
Nitakutumia kwenye simu kwa sababu pesa iko kwenye simu.
Ah, fedha ikae kwenye simu bwana. Fedha inakaa kwenye wallet, fedha inakaa benki, fedha inakaa kwenye akaunti huko. Fedha itakaje kwenye simu? Wewe usinitumie maandishi mimi, twende tukatoe bwana wewe.
Si andika namba na kutumia.
Ah, hapana wewe twende ukatolee fedha mimi pale juu pale kwa wakala.
Ah, ila wewe mzee wewe. Haya twende.
Twende tena usije ukanitoroka, tangulia mbele.
Kazi ipo.
Na ajira pia ipo.
Hatutakiwi kulewa madaraka na wala hatutakiwi kutumia nguvu ya uongozi kwa ajili ya kuwanyong'onyesha wananchi, kwa sababu uongozi ni vazi la thamani sana, tusilitie doa. Sawa ndugu yangu.
Kwa nini unapenda kusikiliza maneno ya watu eh? Au kwa kuwa wewe ni mwenyekiti unajiona mfalme, si ndio? Nimechoka kusimangwa na kunikebehi waziwazi, dhahiri shahiri. Kama ni ujumbe naweza nikaacha pia.
Anakusimanga nani? Mimi natumia nafasi yangu kama kiongozi kueleza, na wewe utakuulizwa. Sasa usiulizwe umekuwa nani.
Kama uongozi sitaki, eh? Maana imekuwa kero kwangu kikaa kiongozi kiongozi.
Jamani, nyie ni viongozi wa mtaa, mnachaguliwa na kuteuliwa, hampasi kugombana.
Ongea na mumeo, maana mumeo ndio tatizo eh? Amekuwa hana moyo wa huruma. Ye mpwe wangu yuko mahabusu, amekaa anateseka, yeye bado anaendekeza maneno ya watu. Ala?
Embu ngoja kwanza, punguza jazba, sawa? Punguza jazba tuweze kuyaweka mambo sawa.
Sitaki usawa mie. Sitaki usawa. Heri ya lawama kuliko fedhea. Khabith lawama liwewe.
Sasa unaenda wapi?